Bila shaka kila mwanadamu hasa mtoto wa kiume anapenda kuwa na mtoto mzuri, mwanamke mzuri, mwanamke mwenye heshima, mwanamke mwenye pesa ili aweze kusaidiwa. Na hasa tabia hii imetukumba sisi vijana tukitafuta mwanamke mwenye pesa aka sugar mami, tukawe kibanteni ili tuweze kusaidiwa maisha. Sasa leo ni Dr. Kapilima, mtafiti wa tiba asili Tanzania, pia ni mtaalamu wa tiba asili Tanzania, ambaye ninakuja kwa kuendeleza na masomo, na leo ninakufundisha kitu ambacho ni adimu sana ambacho hujawahi kufundisha au kukipata. Ni wengi wanalia, ni wengi wanatamani. Sasa leo mimi ninakupa siri hii na ukaifanye ili uweze kufanikiwa kwa uwezo wa Mungu aliyoiumba dunia, aliyoiumba mbingu na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Kumbuka kunifollow Instagram kama Kapilima Wizadi au Khalidi Kapilima au Dr. Kapilima. Twitter utanifollow Kapilima Wizadi. Lakini Facebook nitafute kama Maarifa Yangu ambao ndio ukurasa Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima ambaye ni grupu yangu, lakini unaweza kanifollow kwa Khalidi Kapilima Facebook ambapo utanipata katika ukurasa wangu au page yangu. Na unaweza ukanitafuta au kufika ofisini kwangu kwa shida mbalimbali ya maradhi. Fika Gongo la Mboto mwisho wa lami, karibu na msikiti wa Shia, nyuma ya msikiti wa Shia, uliza Dr. Kapilima au Kapilima utanipata. Lakini pia pale Gongo la Mboto mwisho karibu na St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary, pale utalikuta duka langu la dawa za asili. Utakwenda kuzipata dawa za kila aina za kutibu maradhi, mikosi, nuksi na mambo mengi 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 mengi. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukifika pale utapata. Na leo nimekuja na somo hili simaanishi kuweka picha ya mwanamke huyu labda ndio vipi, hapana. Nimependelea tu kuweka picha hii, lakini somo halihusiani na yeye. Rafiki zangu, wadada zangu, mnahitaji kupataga wanaume wenye pesa, wanawake wenye pesa. Dawa zipo, na kwa kuambieni dawa zipo, ushuhuda upo. Kuna kabila la Wanyamwezi walikuwa wanatumia dawa watoto wao waolewe kama haolewi. Lakini pia kuna dawa za Kigoma ambazo walikuwa wanatumia watoto wa kike kuweka sehemu za siri kule ili anapotembea na mwanamume, mwanamume hawe anatoa pesa. Lakini kuna dawa inaitwa kitamtam cha boga kwa wazetu wa Morogoro, wa Pogolo na watu wa Iringa. Dawa hii tunaifahamu sana kule ambapo mtoto wa kike anaweka humu na ukitembea naye hata kama ulikuwa na milioni mfukoni utazitoa utampa. Sasa leo mimi nitafundisha dawa ambayo ukiioga basi utashobokewa na watoto wa kike au utashobokewa na wanaume tena wenye pesa, lakini nuiza tu kwamba nataka wanaume wenye pesa. Dawa hii utatafuta majani ya mkungu matatu. Majani ya mkungu matatu utayatwanga, utatafuta zafarani ya unga utachanganya kwenye majani ya mkungu ambayo umeyatwanga ameshakuwa unga tayari. Majani ya mtopetope matatu ambayo nayo utatwanga unga wake utachanganya humo. Alafu dawa inaitwa mwenda. Sijui umenielewa? Dawa inaitwa mwenda. Alafu kuna dawa inaitwa mkwegu na kuna dawa inaitwa mliliwa. Dawa hizi ukishazipata zote utazichanganya kwenye unga, kwenye sehemu moja zote. Alafu utatafuta sufuria kubwa nyeupe, utajifunga kitambaa cheupe. Ndani ya sufuria mule utaweka hera, shilingi au kigome au koini nyeupe yenye kung'aa. Utachanganya pamoja, utaanza kuoga kwa siku ya kwanza. Utasema ninaoga dawa hii kabla jua haijachomoza. Ninaoga dawa hii, ninataka mvuto wa wanaume tena wenye pesa. Siku ya pili utaoga jua likiwa limechomoza, na siku ya tatu utaoga jua la utosi. Utaomba hayo ambayo unayaomba na Mungu atakubariki na mambo yako yatakwenda vizuri. Ukitaka kunitafuta imo, Telegram pamoja na WhatsApp basi kwa 0653868559, 0653868559, 0763220257, 0763220257. Hizo utanipata WhatsApp pamoja na imo. Lakini ukiwa mkoani unahitaji dawa zangu utatumiwa, na ukiwa nje ya nchi unahitaji dawa zangu utatumiwa. Fika ofisini.